Kwenye Zulia Jekundu au red carpet ya VOA, kama ilivyo ada kwa stori kali kali za macelebrity, muziki, fasheni, spoti, televisheni na mengine mengi ya utumbuizaji kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kutokana na hali iliyoko ya virusi vya corona, VOA imepunguza idadi ya wafanyakazi wake kwenye makao makuu mjini Washington DC, na kwa hivyo huenda ukagundua tofauti ndogo kwenye baadhi ya vipindi vyetu. Licha ya hilo, tunaendelea kujikakamua tuwezavyo kukuletea habari kama zinavyochipuka. Kwanza kabisa, kabla ya kujitosa kwenye stori motomoto, tuangalie kwa muktasari tu baadhi ya zile zinazovuma kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na wasanii pamoja na sanaa. Basi leo tunaanza na hamaki inayoendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni kutokana na kifo cha George Floyd, Mmarekani mweusi mwenye umri wa miaka 46 aliyekufa wakati akiwa amefungwa pingu na kuzuiwa kwa goti na askari wa kizungu kwenye mji wa Minneapolis siku kadhaa zilizopita huko Minnesota, akilalamika kwamba anashindwa kupumua. Tukio hilo ambalo limesababisha ghasia na maandamano kwenye miji mingi hapa Marekani pamoja na mingine mikubwa nje ya Marekani pia limeguza hisia za wasanii wakiwemo wanamuziki pamoja na wacheza filamu. Rihanna, Beyonce, Taylor Swift, Lil Nas X, Demi Lovato, Post Malone na Harry Styles ni miongoni mwao. Jay-Z aliandika ujumbe akimwomba mkuu wa sheria wa Minnesota Keith Ellison aharakishe mashtaka dhidi ya maafisa wote wa polisi waliohusika, huku akizungumza kwa njia ya simu na gavana wa jimbo hilo Tim Walz akihimiza haki itendeke. Tasnia ya muziki ilizima muziki kwa muda kuonyesha ubaguzi wa katika haki za kisheria, huku makampuni makubwa ya muziki yakitaja Jumanne iliyopita kama Black Tuesday, ambako kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram watu walitumia viboksi vyeusi vikiandamana na hashtag ya Black Lives Matter. Kuna macelebrity walijitolea hata kuwalipia dhamana watu waliokamatwa kufuatia maandamano hayo, kama Chrissy Teigen aliyetoa dola 200,000 na kuandika kwenye Instagram kwamba anasimama na mashujaa wote walioungana kulalamikia maovu. Stephen Jackson aliyewahi kuwa mchezaji maarufu wa NBA na ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa George Floyd pia alizungumza wakati wa moja wapo ya maandamano nje ya ukumbi wa mji wa Minneapolis. Wachezaji wengine wa NBA wakiwemo Michael Jordan na LeBron James pia wameelezea ghadhabu yao. Jordan amesema kuwa amehuzunishwa na kifo hicho na kwamba anaelewa uchungu wanaopitia wenzake na kwamba anaunga mkono wote wanaolalamikia ubaguzi dhidi ya watu weusi hapa Marekani. LeBron aliandika na kubandika picha kadhaa kwenye Instagram ikiwemo moja aliyovalia shati lenye maandishi kwamba siwezi kupumua, kama alivyokuwa akisema Floyd kabla ya kukata roho. Mchoraji mmoja wa grafiti kutoka Nigeria ameanza mradi wa kuhamasisha vijana mjini Lagos. Fawaz Adeoye ni mmoja wa kizazi kipya cha wachoraji wa grafiti anayetumia picha ya mifano ya wanyama maarufu kama animation mjini humo.
Fawaz mwenye umri wa miaka 28 amekuwa akichora kwa zaidi ya miaka 12, wakati fulani kwenye filamu za animation na wakati mwingine kwenye vitambaa maalum.
My graffiti art is strictly about educating.
Graviti zangu mara nyingi zinalenga kuelimisha watu. Mimi huona mengi sana ya kuwafunua macho, naona kama niko kwenye nafasi nzuri ya kuelimisha watu kwa kutumia sanaa yangu.
Mara nyingine Adeoye hutumia mikembe ya rangi ya kunyunyizia kutokana na kandarasi anazopata, wakati mwingine akinunua mikembe zaidi ili kukamilisha miradi binafsi. Kila mkembe wa rangi hugharimia dola 2.6 mjini Lagos, na yeye hutumia takriban mikembe 12 kwa 15 kwa kukamilisha kazi zake.
This is art. It's like a weapon to me, you know. You can change people's lives through art, and it has actually changed my own life.
Hii ni sanaa ambayo ni kama silaha kwangu, ina uwezo wa kubadili maisha ya watu kama ilivyobadili yangu.
I'm like a role model to a lot of people.
Mimi niko kwenye kielelezo kwa watu wengi.
Wakati janga la corona likiendelea kutatiza ulimwengu, kuna baadhi ya mafundi wa nguo nchini Nigeria ambao wamekuwa na ubunifu wa kushona barakoa zenye kupendeza na ambazo watu wanafurahia sana kuvaa kufuatia kanuni ya kujikinga na virusi vya corona.
Mwana mitindo wa Nigeria Pamela Okechukwu anakabiliana na janga la corona kwa staili ya kipekee kwa kuvaa barakoa zinazofanana na mavazi yake.
I try to look different from other.
Mimi hujitahidi kuonekana tofauti na watu wengine. Mimi hujisikia vizuri sana ninapokutana na watu na wanapendezwa na mimi. Ndiyo maana mimi huvalia barakoa inayopendeza na inayofanana na mavazi yangu.
Sio wanamitindo pekee wanaotaka kupendeza wakati wakichukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Kuna watu wengi nchini Nigeria wanaotaka kupendeza au hata zaidi, na matokeo yake ni ongezeko la kazi kwa mafundi wa kushona nguo kama Ifoena Anyanyu.
Just because we want to be safe, it doesn't have to be.
Kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi hakuna maana kwamba tusipendeze. Huu ndio mfumo mpya wa maisha na ni lazima tuuzoee na kuukubali. Tuna watu wanaofanya kazi mbalimbali kama kwenye mabenki, wafanyabiashara, madaktari, wanasiasa, miongoni mwa wengine. Wote hawawezi kutembea wakivaa barakoa za madaktari.
Nigeria sawa na mataifa mengine duniani iliamuru watu kuvaa maski wanapotoka nje ya nyumba zao ili kukabiliana maambukizi ya virusi vya korona. Mwanamitindo Oluwasegun anasema kuwa hata kabla ya janga la korona kutokea, barakoa zilikuwa zinatumika mara kwa mara kwenye tasnia ya fasheni nchini Nigeria.
I don't think it's a new thing.
Sidhani ni kitu kipya. Maski zimekuwepo kwenye maonyesho ya fasheni kwa siku nyingi, lakini watu hawakutilia maanani. Nazungumzia maski ya kimitindo tu, sio zile ambazo zinaweza kuzuia kupata maambukizi ya virusi. Sasa kila mmoja amelazimika kuwa anavaa barakoa kutokana na virusi, lakini pia kila mmoja angependa kuvaa barakoa inayopendeza.
Hata hivyo, swala la kuhamasisha uvaaji wa barakoa wakati ambapo watu wanahitajika kutokaribiana limezua gumzo miongoni mwa watu. Lakini mratibu wa afya ya umma kwenye Wizara ya Afya Nigeria, Josephine Okechukwu, anasema kuwa kilicho muhimu sasa sio namna barakoa inavyofanana au ilivyoumbwa, bali uwezo wake wa kuzuia maambukizi.
We know that COVID-19 is a respiratory.
Natumai tunaelewa vyema kwa COVID-19 ni virusi vinavyoambukiza kwa njia ya kupumua. Kilicho muhimu basi ni kuhakikisha kwa barakoa unayovaa inazuia virusi hivyo kupenya.
Wana mitindo wa Nigeria wanasema kuwa mbali na barakoa wanazotengeneza kuwa na uwezo wa kufuliwa kwa mara nyingine tena ama mara kadhaa, pia zinapendeza na kuzuia virusi vya korona.
Huenda Tracee Ellis Ross akawa ametokea kwenye jamii ya kimuziki kutokana na kuwa binti ya Diana Ross, lakini katika maisha yake hajawahi kuimba, akiwa na nia ya kujipatia fedha hadi pale alipotoa movie yake mpya kwa jina The High Note. Kwenye filamu hiyo, Ross anacheza nafasi ya Grace Davis ambaye ni mwanamuziki maarufu ambaye anakusudia kurekodi nyimbo kwa mtindo mpya, lakini wenzake wanamshauri kubaki kwenye mtindo aliozoea. Sasa Ross ana single mbili zilizotumika kama soundtrack kwenye movie hiyo, moja ikiwa Love Myself na Stop for a Minute.
I mean, I'm on a soundtrack. I dropped a single.
Wimbo wangu uko kwenye soundtrack na niliufanya kwa kuwa mimi ni mwanamuziki ambaye hurekodi. Unaweza kunipata kwenye Apple Music, utapata jina langu na vigumu kuamini, na kwa hakika najivunia sana.
Kuna mgeni maalum anayetajwa kwenye filamu hiyo ingawa haonyeshwi. Namzungumzia Michael B. Jordan ambaye anatajwa kama vile ana mahusiano fulani na Tracee Ellis ambaye ni Grace Davis kwenye movie.
Michael a heads up. I let him know it his birthday.
Nilimwarifu Michael mapema kwamba ametajwa kwenye filamu hiyo wakati wa sherehe yake ya birthday. Kwa bahati mbaya hatakuwa na sherehe za uzinduzi. Kwa hakika ningemwalika. Kwa wale ambao hawajaitizama, bora mfahamu kuwa Michael B. Jordan, ingawa sura yake haipo kwenye filamu, lakini yupo.
Kuna filamu mpya ya Zimbabwe kwa jina Cook Off iliyozinduliwa Juni mosi kupitia mtandao wa Netflix na inayozungumzia maisha ya mama anayepata mpenzi wakati akiwa kwenye mashindano ya upishi. Basi huenda filamu hii ikafungua milango ya kimataifa kwenye tasnia dhaifu ya filamu nchini humo, na labda pengine kuimarisha uchumi unaohitaji ukarabati wakati huu.
I love you.
Mara nyingi ripoti zinazochapa vyombo vya habari kuhusu Zimbabwe ni matatizo ya kiuchumi au kisiasa, lakini sasa filamu mpya Cook Off huenda ikaleta mtazamo tofauti kuhusu taifa hilo la kusini mwa Afrika. Produsa wa filamu hiyo ana haya ya kusema.
We also fall in love.
Sisi pia tuna mapenzi, tunapenda chakula kizuri pamoja na hadithi za kuvutia. Sisi ni wanadamu pia.
I'm gonna kick your butt.
Njagu anasema kuwa alifaulu kutengeneza filamu hiyo iliyotumia bajeti ya dola za Kimarekani 8,000 pekee kwa kutumia ushawishi wake kuwarai washikadau kutia saini kandarasi kwa maelewano kuwa watasubiri malipo, wakiwemo wamiliki wa kampuni zilizotoa vifaa. Filamu hiyo ilitengenezwa mwaka wa 2017 ingawa ni watu wachache tu nchini Zimbabwe waliosikia kuihusu licha ya kushinda tuzo kadhaa kwenye tamasha za filamu za kimataifa katika mataifa tofauti kama vile Uholanzi, Afrika Kusini na Marekani. Kila kitu kilibadilika miezi miwili na nusu iliyopita pale kampuni maarufu ya streaming ya Netflix yenye wateja milioni 189 wanaolipia ilipoamua kuchukua movie hiyo.
Cook Off being on Netflix.
Kukubalika kwa Cook Off na kampuni ya Netflix ni hatua kubwa sana kwa Zimbabwe. Ni nafasi ya taifa letu kubisha hodi kwenye milango ya kimataifa. Mimi mwenyewe nimetembea sana sehemu nyingi za ulimwengu na kukutana na watu wengi, lakini kila nilipowaeleza mimi ni mtengeneza filamu kutoka Zimbabwe, wengi walishangaa na kusema kuwa hawajawahi kutazama filamu kutoka huko.
Sasa hivi watengeneza filamu ya Cook Off wako kwenye mashauriano na Netflix kuhusu utengenezaji wa filamu zaidi kutoka Zimbabwe, wakati televisheni tofauti barani Afrika, Ulaya na Marekani zikikimbia kuirusha. Huenda huu ukawa ukurasa mpya kwenye tasnia ya utumbuizaji ya Zimbabwe, wakati taifa hilo likijitahidi kuvutia wawekezaji wa kimataifa ili kufufua uchumi wake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.